Jamani, bismillahirrahmanirrahim. Naomba tusongeni mbele kidogo. Inshallah tutakuwa na mhadhara kidogo mpaka saa 8. Kwa tunaomba radhi yani kwa condition iliyotokezea, tutegemea kufanya mhadhara ulini kule, lakini kutokana na kadhia iliyotokea ni haijawezekana kutokana na program za chuoni. Kwa hiyo yani ndio maana mkaiona hali yenyewe ndio kama hivi, sio ile ambayo tungetegemea. Kwa hiyo inshallah tunaomba tusogeni karibu. Inshallah tutaendelea hivi hivi yani katika hali yetu hii. Inshallah Sheikh, karibu.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Inshallah tupo pamoja leo kwa mara nyingine tena. Sina haja ya kujitambulisha, maana tuliwahi kukutana na nyinyi mwezi uliopita. Tena leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia tukutane, lakini katika mada hukumu ya sherehe za Krismas na mwaka mpya wa Kiislamu na wa Kilatini. Hii ndio mada ambayo tutazungumzia leo. Tulivyosema mwaka wa Kilatini tunakusudia usiokuwa wa Kiislamu. Kwa kweli uhalisia ni kwamba jamii yetu imekosa walezi wa kuisimamia ili tupate kusalimika na ya kupwa na ya kujaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamweleza thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Ewe Muhammad, halafu sisi tumekujalia kuwa juu ya sharia, yani hulifanyi lolote ila lile tunalokuelekeza. Fattabi'ha, basi fuata sheria hiyo, wala tattabi', na usije ukafuata ahwa alladhina la ya'lamun, ukafuata matamanivu ya wale waliokuwa hawajui lolote kuhusu kitachofuatia baada ya lile wanalolifanya. Kwa hiyo mada yetu inahusu sherehe za Krismas na mwaka mpya wa Kiislamu au wa Kilatini. Bila shaka sote tutakubaliana kwamba leo twazungumzia siku kuu. Nini maana ya siku kuu hasa? Siku kuu katika kawaida ya wanadamu, concept yake ni kwamba ni siku yoyote ile ambayo mtu au wanajamii hudhihirisha furaha yao kwa wanajamii wenzao au jamii jirani na wao. Hiyo ndio concept ya siku kuu kilugha. Ama concept ya siku kuu kidini, istilahan, yani ni siku ambayo kwamba yasherehekewa ndani yake ikiwa ni shukrani kwa Mola wetu aliyetuumba kwa munasaba wa ibada fulani iliyofanyika. Hiyo ndio siku. Kwa hiyo siku kuu ina malengo yake. Kawaida malengo ya siku kuu ni furaha, lakini kidini malengo ya siku kuu sio furaha, bali Ni kujumuika kwa pamoja matajiri katika jamii ya Kiislamu na mafakiri katika jamii ya Kiislamu wanakuwa pamoja, ikiwa ni ishara kwamba utajiri wao na ufakiri wao sio sababu ya wao kutengana. Kwa wale waliohudhuria mada tuliyokuwa nayo juzi, ilikuwa mada ya kubaguana. Kwa hiyo katika siku kuu, malengo ya siku kuu ni kuua hiyo mizizi ya watu kubaguana, kiasi ambacho kwamba yule ambaye ni tajiri kwa mujibu na shughuli zake zamfanya asiwasogelee mafakiri, hali kadhalika na fakiri kwa mujibu wa shughuli zake zamfanya asiwasogelee matajiri, maana yeye yupo kondeni huko mbali na matajiri wapo sijui eneo gani mbali. Wanakutana pahala pamoja kwa kuvunja hiyo hali ya tofauti ya kijamii waliokuwa nayo. Aina za siku kuu duniani ni mbili. Kuna siku kuu ya kidini. Tukisema ya kidini twakusudia siku kuu ya Kiislamu. Hali kadhalika kuna siku kuu iliyokuwa sio ya kidini, yani sio ya Kiislamu. Ili ubaini haya, Anas bin Malik anasema qadama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata walahum yaumani yalabuna fihima. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina kutoka Maka baada ya hijra, aliwakuta watu wa Madina wana siku mbili ambazo wanakuwa wanasherehekea. Siku zenyewe zikawa zimemkuta Madina, akawauliza, ma hadha yaumani, hizi siku mbili ni za nini? Siku fulani mlisherekea, tena na leo na kuoneni mwasherekea, kwani nini? Waislamu waliokuwa wamesilimu kwa kipindi hicho wakamueleza, kunna nal'abu fihima fil jahiliyati, sisi tokea enzi na enzi katika siku hizi huwa tunasherekea. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika ya Allah ameshakubadilishieni siku mbili ambazo kwamba ni bora kuliko hizi mnazosherekea. Yaumul fitri, siku ya siku kuu ya fitri, wa yaumun nahr, na siku kuu ya kuchinja. Hadithi hii inatuonesha wazi kwamba siku kuu duniani zipo mbili. Maana tayari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaeleza watu wa Madina kwamba Allah ameshawabadilishia siku kuu zilizokuwa bora, waachane na hizo zilizokuwa sio za kidini. Hiyo ndio moja ya faida iliyokuwemo ndani ya hadithi hiyo. Sasa tumeshaona wazi kwamba kuna siku kuu za kidini na zisizokuwa za dini. Hivyo katika dini, siku kuu za kidini nani aweza akatueleza ni ngapi? Siku kuu za kidini ni ngapi jamani? Na mbili. Hakuna mwingine ataongeza jamani? Kwa nini ukasema mbili? Ustadh, kwa nini ustadh akasema mbili? Ashum
Mimi niseme tatu. Moja Idul Fitri, ya pili ni Haji, na ya tatu ni siku ya kila Ijumaa.
Siku ya nini?
Kila Ijumaa
Kila Ijumaa.
ni siku ya
Wewe umesoma dini nini? Utakuwa umesoma dini. Allah akujalie kila la kheri. Siku kuu ni mbili katika Uislamu, siku kuu. Na ya tatu yake ni siku ya nani? Ya Ijumaa. Hizo ndio siku kuu za Kiislamu. Idi mbili na siku ya Ijumaa. Ustadhi, Allah akujalie kila la kheri. Hatukuzoea watu wa sekula wawe na maarifa kama hayo, maana hivi ni vitu vimejificha. Siku kuu zisizokuwa za Kiislamu ni ngapi jamani?
Hii mada kwa kweli mimi naichangamsha tu sababu sote tunaijua siku zote najiregea rejea. Kwa hiyo sitoleta jambo jipya. Ni ngapi zisizokuwa za Kiislamu? Na
Nyingi.
ni nyingi, inategemea nchi na nchi. Tupo pamoja? Sikukuu ni nyingi kwa kuzingatia nchi na sikukuu ni nyingi kwa kuzingatia dini. Tumepatana jamani? Yalla. Nani anaweza kutueleza sababu tukizungumzia sikukuu nyuma ya pazia kuna kitu kinaitwa kalenda. Maana sikukuu inaenda na nini? Na kalenda. Kalenda duniani zipo ngapi? Na mbili.
Mbili.
Kalenda duniani zipo zaidi ya 70. Zipo zaidi ya 70. Kuna kalenda kama kalenda inayotumiwa skuli, vyuoni, ina siku ngapi? Ina siku ngapi?
55 na nusu.
350, 355 na nusu.
Na tano na nusu
Halafu baada ya miaka mingapi? 4 tunapata siku nzima kamili. 355 na 56. Kuna kalenda nyingine zina siku 260 tu.
hapa duniani.
Hii kalenda inaitwa Aztec kalenda, na kuna kalenda nyingine ina siku 584. Na kuna kalenda nyingine fupi kuliko zote 210. Tulitaka tutanabahishe hilo, maana haya ni mambo muhimu mtu awe anayajua, hasa ikitokeza utamlingania mwenzako kuhusu swala la kusherekea siku ambazo tulikuwa hatuhusiki nazo, ingawa kwa mujibu wa muda ulivyokwenda hatutogusa ndani zaidi. Nini maana ya Christmas? Nani atatupatia concept ya Christmas kwanza? Tupe concept sasa.
Kwa ufahamu wangu mdogo ambao pengine sio sahihi, kwa juu juu, ni sherehe ambayo panasherekewa kwa ajili ya Kristo ya kufa au kuzaliwa Yesu Kristo. Ima kufa au kuzaliwa, lakini
Wanadai kuzaliwa.
kuzaliwa
Mimi nimesoma skuli zao. Nimesoma skuli zao na tulikuwa na mapadri wakitusomesha na wakitulazimisha sisi Waislamu tuhudhurie dini. Tukihudhuria. Lakini dini ya darasani. Tukienda kanisani, wakipeleka watu kanisani, wanatufanya tuwe walinzi wa majengo. Kwa hiyo tuna habari tu za kutosha kuhusu habari hizo. Ni kwamba washerekea siku ya kuzaliwa. Haya, tulikuwa tumeshasema kalenda ni mbili, ipi na ipi?
miladia na hijiria, miladia na hijiria.
Na miladia na hijiria. Kalenda ya Kiislamu na miladia, yani kalenda inayoegemezwa kwa Nabii Isa. Kama kalenda yaegemezwa kwa Nabii Isa, ina maana watu walianza kuhesabu siku ambayo aliyozaliwa. Tumeelewana? Siku ya Christmas inakuwa lini?
25 Disemba,
Unaona mambo yanavyokwenda songo mbingu. Kwa uhalisia ilikuwa iwe lini?
iliyokusudia mwezi wa tarehe mosi mwezi wa kwanza.
Kiuhalisia ilikuwa iwe hivyo. Kama kweli waiegemeza kwa nani? Kwa Nabii Isa. Uhalisia wa Christmas haikuegemezwa kwa Nabii Isa. Ni moja ya siku wakiabudiwa Mungu jua. Hatutoingia ndipo sababu muda, na nyinyi mtaingia kwenye kipindi hapa saa 8. Mwaka mpya wa Kiislamu unaanza lini? Mwezi wa kwanza wa Kiislamu waitwaje? Na Muharram. Asante sana. Naona mna information nzuri tu inaridhisha. Yalla. Kuhusu Hii Christmas au kuhusu, tuache Christmas, kuhusu mwaka mpya ambao ni mosi Januari. Hivyo mwatarajia kwamba duniani kote mosi Januari yasherekewa? Mbali na Waislamu, tujalie dunia ina makundi mawili, Waislamu na mwaka wao hijiria kama ulivyosema, na wasio Waislamu mwaka wao miladia. Hii mosi Januari tunatarajia tusherekewa duniani kote. Na kwa nini?
Mimi kwa ufahamu wetu itakuwa hivi, kwa sababu sijui kalenda nyingine kila mwaka.
Kwa nini ukahisi hivyo? Kwa nini ukahisi kwa hivyo?
Sababu na sisi tunahesabu mabadiliko ya mwaka pia ndiyo hiyo tarehe mosi Januari.
Uhalisia ni kwamba tunadhani kwamba duniani kote mwaka mpya washerekewa. Hivyo ndio tunavyodhani. Christmas inaeleweka wazi kwamba haisherekewi popote, sababu tunawajua wasiokuwa Waislamu, wale jamaa walio watesa ndugu zetu Burma. Tunaelewana, hawahusiki na Christmas, lakini wangehusika na mwaka mpya. Hali kadhalika mwaka mpya hausherekewi duniani kote. Tizama, nimeshakueleza kwamba kalenda zipo zaidi ya 70 duniani, na kila watu washerekea mwaka wao mpya kwa mujibu wa kalenda yao. Tumeelewana jamani? Yalla, hii miaka imegawanyika kwa staili tatu. Kuna miaka inayokwenda kwa hesabu za mwezi na mwaka unaokwenda kwa hesabu za jua, na kuna mwaka unaokwenda zote kwa pamoja. Nani aweza kutukumbusha mwaka upi unaokwenda kwa hesabu za jua na kwa nini? Na upi? Tuanze unaokwenda basi kwa hesabu za mwezi na kwa nini?
Ni mwaka wa Hijiria, mwaka wa Kiislamu.
Mwaka wa Kiislamu unakwenda kwa hesabu za mwezi, mwaka wa Kiislamu.
Kwa mwezi.
Lakini hesabu zetu za ibada zipo nyingine zinakwenda kwa juu, kwa jua. Ni zipi zinazokwenda kwa jua na zipi zaenda kwa mwezi? Na ibada inakwenda kwa ya mwezi.
Ibada kama swaumu kwa hesabu ya mwezi.
Jua
Ibada kama ya swala, nyakati za swala inakwenda kwa hesabu ya
ya jua. Naomba una information nzuri kuhusu haya mambo, sababu ndani ya vitabu wakati wanaenda kupotosha watu wanakuja na zile concept kumchanganya mtu ikiwa hana dozi nzuri. Sasa inakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba wewe uliyebeba shahada ya chuo kikuu uwe huna habari na vitu hivi, na hali ya kuwa kila leo waswali. Yalla, tumeshaashiria tayari aina za miezi na tumeshaashiria idadi ya baadhi ya siku kwa kila miaka. Hivyo mwaka mpya wa Kiislamu unaanza Muharram na unamaliza lini? Dhulhajj. Yalla, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesemaje kuhusu sherehe za hii miaka tuliyoiona zaidi ya 70 kwa mujibu wa kalenda, zaidi ya 70? Alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kinwa kipana, laisa minna man tashabbaha bighairina, hayupo kati yetu yeyote atayejifananisha na wasiokuwa sisi. Alivyomaliza kuzungumza hivyo, akaongeza akasema, la tashabuhu bilyahudi, msije mkajifananisha na Mayahudi, wala bin nasara, wala kwa manaswara. Fa inna taslima liyahuda, alipokuwa zungumza hivi akasema fa inna taslima liyahuda, alikuwa akifanya hivi azungumza. Halafu akasema wa taslima nasara, amefanya hivi kwa ishara kwamba katu usisubutu kushabihiana nao kwa Kwa nini kwa lolote? Kuna hadithi nyingine amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsharu nnasu ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa kwa mujibu wa kile walichofia. Sasa katika hali wewe unavyojifananisha na watu hawa, unaweza ukashangaa mauti yakakukuta pale pale ukiwa una hali hiyo. Ina maana kiamani itakuwaje? Utafufuliwa na hali hiyo. Na hadithi nyingine ikasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na watu yeye ni mmoja wao. Hadi hapa nani aweza akatusaidia tujue hukumu ya kusherehekea hizi siku zisizokuwa zetu? Mimi ninachokifanya leo ni kupatia data, ufanye analysis yake wewe mwenyewe utatoka na hukumu. Nyinyi wanafunzi wa chuo kikuu. Mara nyingi hata mimi kwenye durusi zangu, alelewavyo ndivyo akuwavyo mtu. Mimi basic ground yangu ya elimu tulisomeshwa katika mtaala shirikishi tukiwa level ya chini kule primary. Tulipofika sekondari ukachanganya zaidi. Ni kwamba mwalimu analeta data fulani hivi anakupatieni mchangie. Kwa hiyo na mimi nimezoea hivyo. Samada kama hizi ambazo tunazijua sote, moja kwa moja. Nani atatusaidia na hukumu? Mimi sitaki kutoa hukumu hapa. Nimekuleteeni data, mtoe wenyewe hukumu. Nani atatusaidia? Mbona data zipo wazi ustadhi hapo, wewe mwenyewe umemalizia hii hadithi, fahuwa minhum, niliona midomo yako inamalizia. Toa hukumu ustadhi.
Hamna jaribu, lakini sijui kama
Na
naweza nikasema labda hukumu ya kwanza,
usiweze sema tu
yaani kwamba kama ulivyosema kwamba yoyote ambaye atajifananisha na kaumu basi ni miongoni, sio? Kwa maana yake na sisi Waislamu tukijifananisha nao, maana yake tukaungana nao katika kusherehekea, tutakuwa ni miongoni mwao.
moja kwa moja, mambo yapo wazi. Muda wenyewe ni mdogo, tungejaribu kuzungumzia kwa undani kuhusu Christmas ilianza vipi, maana kesho kutwa hapa tena balaa linaanza. Bali mjini watu tayari wameanza kujinoa. Ingia toka pita pituka darajani, hapatoshi tena. Hakuna kafiri pale. Wote kina nani? Waislamu wanajiandaa. Tena wanataka wapige ndege wawili kwa jiwe moja. Wakiingia hii, baada ya wiki wanaingia nyingine. Jamani, tunao hapa ni ndugu zetu, pengine tumezaliwa nao au ni ndugu zetu majirani. Basi kwa uchache ni ndugu zetu classmates tunao walikuwa sio Waislamu. Utafanyaje lao watakualika? Mimi hii pointi ndio iliyonileta hapa. Nyingine zote tulizozungumza nilikuwa nimenuia kwamba hazinihusu. Hii utafanyaje lao atakualika? Ustadhi keshatoa hukumu, na ustadhi hakutoa hukumu. Ustadhi amefanya analysis ya data alizopewa, akatoka na result. Na result yenyewe ndio hukumu yenyewe. Nieleze sasa, unaye classmate wako, group discussion mate wako, chumba mate wako, mzungumzaji mate wako, utafanyaje? Na kesho kutwa anakualika tena, hasa ZU. Nimemkuta atengeneza kadi mie za Christmas ZU. Ukitoka lango la ZU mkono wa kulia pana stationery fulani. Niliingia hapo juzi nikakuta classmate wako anatengeneza hizo kadi, utaletewa muda wote. Utafanyaje?
Ukhti, tusaidie. Utafanyaje ukhti?
Mimi kama mimi anaponialika, naambia siwezi kushiriki kwenye Christmas kwa sababu dini yangu hairuhusu.
Hatonuna.
Tofautiana kidini. Lazima nifuate elimu za dini yangu na wewe ufuate elimu za dini yako.
Na
Kwa hiyo mimi kama dini yangu maadili yake ndio kwamba hayataki mtu kusherehekea sikukuu kama hizi.
ukhti, hatonuna wakati unamfuata kila leo kwamba mfanye discussion ya kufuatia yeye. Wewe wafanya faculty gani?
Early childhood education.
Na?
Early childhood education.
Unafanya education. Mtu wa psychology wewe utaweza kumjibu. Nani asiyefanya education hapa? Ustadhi utajibu nini? Hao watu wa psychology hao anapenya popote, maana wanadili na wenda wazimu. Imagine mwenda wazimu udili naye, uishi naye maisha na pakawa salama. Wewe utafanyaje?
Pia jibu lake mimi.
Utakopia jibu lake kumbe.
Lakini zaidi ya hapo, kwa kuwa umekuja na hii mada wakati mnasaba, nitaitumia elimu ambayo umenipa ya kuifahamu Christmas ni kitu gani, na nikishaigundua kwamba kumbe sicho kinachosherehekewa, basi ni nafasi yangu mie kufanya dawa ya kumfahamisha kwa ushahidi wa kutokana hiyo imani yake ya kwamba mbona sababu kalenda itakuwa haziendi sawa hivi na hivi unachokidai.
Ukhti, mimi nimekuja na data hizi sababu najua utaalikwa anytime. Pamoja na kualikwa anytime, najua muda wote urafiki unaweza ukavunjika. Kivipi? Kakualika umekataa, na ulichomjibu ukasema lakum dinakum waliye dini, kwenu dini yenu na kwangu dini yangu. Tayari umeshavunja uhusiano. Utakuwa hukutumia psychology vizuri ukhti. Ndio maana nikaja na miondoko hii ya kuja na data kama hizi. Lengo langu na kusomesha vipi uende umjibu huyu unayelala naye bwenini, vipi uende umjibu huyu group discussion mate wako. Mimi ndio lengo la mimi kuja hapa. Kwani sababu kama utavunja tu uhusiano, mimi naona utakuwa umekosea step. Kwa nini? Sababu yule ahitaji hidayah, tumwelekeze kwa nani? Kwa Allah, na ni jukumu letu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa nini Allah akasema hivyo? Nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa, umeumbwa, umeletwa kwa ajili ya watu. Mission ta'muruna bil ma'rufin wa tanhauna anil munkar, muamrishana mema na mkakatazana mabaya. Tumeelewana jamani? So mimi nilikuja hivi na nimejitahidi kadri ya uwezo niondoke haraka haraka ili at least pepa kama hii ikinijia niwe nimeshafika kwenye pointi ya mwisho. Kiuhalisia inaomba ujadili, umjadili bilati hiya ahsan. Atakukuletea kadi, utamuuliza ya nini, akikueleza soma soma, hata kama hatakujibu wewe soma, halafu mueleze kumbe house Christmas ye. Atafurahi hapo, bila shaka atacheka. Anza point. Christmas hii inahusu nini? Atakueleza kuzaliwa Isa. Au mueleze sasa, kumbe kama kuzaliwa Isa ilikuwa tuhesabu moja siku aliyozaliwa nani? Isa. Kumbe leo au kesho siku uliyoikusudia sio siku ya kuzaliwa nani? Isa. Labda siku yake ingekuwa lini? Mosi Januari. Tayari umeshampiga. Hatuendelea tena. Halafu unaweza kumtisha kidogo kwamba ngoja tupange muda mimi nikueleze asili ya Christmas ilikotokea. Tumeelewana jamani? Yalla, mwaka mpya, tumebaki na dakika chache tu, karibu 5. Mwaka mpya huu unaokuja mosi mosi Januari itakuwaje? Huo wetu wa tumeuliza siku kuu za Kiislamu ni ngapi? Tumesema ngapi? Tatu. Ipi na ipi? Idul Fitri na Idul Adha.
Adha.
Halafu na nini?
Na Ijumaa. Tumeelewana jamani? Ehe, ikifika kule tena mfungo 12, tumeelewana eh? Watu watadai nini? Watadai nini? Mwaka mpya. Tumeelewana jamani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha sana na kujifananisha na waliokuwa sio Waislamu. Hapa pana shubha. Shubha imetokeza vipi? Watu walivyoona kwamba kila Januari mosi watu wa upande wa pili washerekea, nao wakaanzisha kwamba kila Muharram, tumeelewana jamani, Muharram mosi watu wafanye nini? Washerekee. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakulifanya swala hili, wala si maswahaba zake, wala si wajukuu wa maswahaba. Sikuelezi watoto wa maswahaba. Watoto wa maswahaba tunawaita tabi'in, na wajukuu wa maswahaba tunawaita kina nani? Tabi'in. Hawakulifanya hili swala. Limeanza majuzi juzi tu, enzi za maimamu. Hata Abu Hanifa wakati bado yu hai lilikuwa halijaanza. Abu Hanifa ndio imamu mzee kuliko wote, wengine wamezaliwa yeye kishafariki. Hili swala lilikuwa halijaanza enzi zake, limeanzia Iraki, wakati wazungu wanatoka kwao kuja kukafirisha watu. Kuna haraka fulani, wanaharakati wa magharibi wanaitwa mustashirikin. Maana yake kwa Kiingereza East Researchers. Hawa wakati Waislamu walikuwa wanafanya futuhati, wakafika Spain na wakatengeneza dola pale Spain. Uislamu ukatawala na Ufaransa wakaathirika na Uislamu, wakaona tusipigane na hawa vita, waandaliwe watu waende huko wanakotokea hawa, waelekee huko, waende kuleta nini? Mismatching ya knowledges katika vichwa vya walioko huko, ili wasiwe wanapata watu siku zote kutoka huko kuja kufanya dawa. Kwa hiyo nao wakatoka kwao wakaenda, na kituo kikuu cha kufikia ni Iraq. Ndio habari zilipoanzia. Kwa hiyo mimi na sita hapa, kama kuna swali anaweza akaniuliza mtu, ila mimi tu kwa mujibu wa time yetu finyu nilitaka tu kukuletea zawadi. Au unaweza ukamjibu mwanafunzi mwenzako, jirani mwenzako mna exchange naye idea bila kukata uhusiano. Sababu gani? Kijamii tunamhitaji. Kuna haki ya jirani ni kubwa kuliko hata haki ya ndugu ambaye anayeishi mitaa ya mbali. Moja hilo. Pili, na ndio kubwa zaidi, tumtoe aliko tumpeleke kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itakuwaje wewe uanzishe dawa ya chuki, wachukiwe waliokuwa sio Waislamu, na hali ya kuwa Allah anawahitaji, wataingia vipi? Mimi insha Allah na sita hapa na mtatua radhi nyinyi mnaoingia kwa kuchelewa. Imetokeza mistake. Holi mlilozoea la kufanya muhadhara ndio kuna activity nyingine na taarifa hazikutoka mapema. Kwa hiyo nazungumza kwa niaba ya Ustaz Suleimani na timu nzima, sababu alikuwa ameshanieleza. Nyinyi mnaingia wakati tunamaliza. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in manawa, mtu hulipwa kwa mujibu wa nia yake. Madamu mmekuja na lengo lenu ilikuwa mmeshanuia tokea enzi hizo, basi ujira wenu upo pale pale. Lakini please, hizi data tulizopeana na hawa mnaweza mkawaulizia au mnaweza mkapita YouTube. Ukiingiza Global Services High Court YouTube utaona channel yetu inakuja. Kila kitu ninachokizungumza, wanachokizungumza wenzangu kipo internet. Global Services High Court. Hii ni taasisi na tuna channel. Kwa hiyo chochote ninachokizungumza na wanachokizungumza wenzangu kipo pale. Video tulionani pale ipo na hii itakuwepo. Kwa hiyo na sita hapa insha Allah.
Mwenye kipindi anaweza kawahi kabla hamjatoka kabisa. Naomba tu kukutambulisheni wenzetu, wenzenu, wenzangu wa ZU. Watu mnaweza mkasimama watu jue. Hawa ni wenzetu, simameni please. Hawa ni wenzetu wa Zanzibar University. Tupo nao katika activity, tuna group discussion yetu ya dini. Juzi tulipokuweko pale pia walikuwemo. Kwa hiyo leo nimependa kukutambulisheni wao, maana ukiingiza Global Service High Court YouTube utawaona. Usije ukashangaa mbona hawa kina nani? No, ni university network wa upande wa pili. Kaeni. Shukrani jazila. Kama kuna swali anaweza kaliuliza mtu, mwenye kipindi anaweza kawahi kipindi. Tumekuja hapa kuchuma na machumo yenyewe ni elimu, twende tujenge taifa. Kwa hiyo swali moja tu, naam. Sababu Ustaz Suleimani ananieleza maswali kawaida watu wote wanataka wayasikilize, na wanapoondoka yanaulizwa wanalalama, kwa nini yaliulizwa si hatukusikiliza? Ni mbinu za kutunyima. Kwa hiyo tumpe ustadhi fursa moja, sababu alikuwa ameshaonesha. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza vipi ustazi? Nimesikiza vizuri sana wakati tunaongea hapo kwamba yani kuna maclassmate wetu labda wenzetu tunasoma nao au ndugu zetu pengine labda ni Wakristo au labda hata ndugu hata wengine tunazaliwa nao labda sema hivyo si ndio, alafu labda akakualika. Alafu wewe ukamjibu kwamba yani ukataka yani ulisema labda tusimjibu kwa Hashim kwamba inaweza kusababisha ule uhusiano ukavunjika. Umeona?
Ndio.
Hapo mimi nimekuelewa. Lakini sasa mimi nauliza vipi kwamba tumeambiwa tusimtii kiumbe katika kumwasi Mungu.
Aha.
Sasa
Amesema Rasul, la ta'a lil makhluq bi ma'siyati al-khaliq. Usimwasi Allah kwa kumtiki kiumbe au kinyume chake. Usimtiki kiumbe kwa kumwasi Allah. Unapomjibu psychologically hukumwasi Allah. Sababu kwenda huko hukwenda. Umenipata? Kumwasi Allah ni kwenda. Ama kumjibu psychologically sio kumwasi Allah. Pili. Umenipata?
pale ulisema kwamba utamwambia kwamba labda yani utamweleza jinsi gani ile Kristo maswali pale, si umeona hauwezi kuona kama kutaleta sasa ule ugomvi kama mabishano pale tena.
Umpe elimu Christmas ni nini? Sio mabishano. Wewe unazungumza naye. Hufanyi education?
Fine.
Unafanya? Umeshasoma tayari psychology? Basi utaposoma psychology utagundua vipi utadili na mtu. Umenipata? Allah tuwekee wepesi. Jamani, kwa mujibu wa vipindi vinavyoendelea, tumpe fursa ustadhi hapa tujue kitu gani kinachoendelea sasa hivi.
Kwa hiyo inshallah na shukrani sana Sheikh Idri kwa mada ambayo umekuja kutuwasilishia leo.
Endelea sasa.
Kwa hiyo inshallah turiziki kwa hiyo mashaikh kutokana na muda na hali iliyokolewa ni ya contradiction ya kwenda huku darasa kule na hili huku. Kwa hiyo tutamalizia hapa leo inshallah, turizike na hapa. Kwa hiyo subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.